Kwenye maisha haya tuliyonayo ya sasa hivi, jitahidi sana kuchunga kauli ambazo unakuwa unazitoa kwenye kinywa chako. Miongoni mwa sehemu ambazo shetani anazitumia sana kwa sasa hivi kutawala akili ya mwanadamu, lakini pia kutawala ufahamu wake. Maana yake anaingiza mbegu za kwake adui, yani anakuwa anaingiza mbegu zake, na anapoingiza hizo mbegu, kuota kwake ni pale wewe unapozitumia hizo mbegu ukiona kwamba ni manufaa, kumbe kupitia hizo mbegu, maana yake unaenda kufunga hatima ya maisha yako, unaenda kujifunga wewe mwenyewe, unaenda kabisa kubloku maisha yako pasipo kuelewa. Kuna milango miwili ambayo mwanadamu unatakiwa uwe nayo makini sana, kwa sababu milango hii unakuwa umeibeba, lakini katika hali ya kuibeba milango hii inaweza ikasababisha wewe kuishi maisha ya shida, kuishi maisha ya tabu, kuishi maisha ya misukosuko kupitia milango hii. Mlango wa kwanza ni kinywa. Miongoni mwa mlango ambao adui anautumia vibaya sana kwa watakatifu, kwa watu wote leo ni kinywa. Kuna yale maneno ambayo unayazungumza kwenye kinywa chako, hayo maneno ndo yanaenda kufunga hatima ya maisha yako, hayo maneno ndo yanaenda kufunga baraka za maisha yako. Kwa hiyo usipokuwa makini, utaishi kwenye maisha ya shida sana, alafu pasipo kujua mganga aliyefunga maisha yako ni nani. Kumbe mganga ni wewe na kinywa chako. Kwa hiyo chunga sana kinywa chako, usiruhusu kikatamka maneno mabaya ambayo yanafunga maisha yako. Kwenye kitabu kile cha Mithali 6 mstari wa 2, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Yaani maneno yanayotoka kwenye kinywa chako ndio yamefunga baraka zako. Mlango wa pili, sikio. Miongoni mwa kitu ambacho ni hatari sana ni sikio. Sikio shetani analitumia, upo nalo kwenye kichwa chako. Kwa sikio ni mlango ambao shetani anautumia kutawala akili za mwanadamu. Wewe jiulize leo, kijana yupo kanisani, mwana praise mzuri kabisa, lakini akitoka kanisani anaenda kuangalia kisingeli, anaenda kusikiliza Bongo Flava. Unakuta ameweka manini ma headphone, anasikiliza mziki wa Bongo Flava, anasikiliza vitu vya kipuzi. Alafu huyo unataka kuniambia eti ataendelea kukaa vizuri katika ulimwengu wa roho? Hapana. Yaani hapo ndipo shetani anautumia huo muda kutawala akili zake, anautumia baada ya kutafakari neno, unaanza kusikiliza vitu vya kijinga. Hivyo vitu ndio vinaanza kuzunguka kwenye ubongo wako. Kwa hii milango kuwa nayo makini sana. Sasa tupo kwenye somo lile ambalo niliachia kipengele cha kwanza. Somo lilikuwa linasema ya kwamba chunga kauli hizi pale unapoumizwa. Chunga kauli hizi pale unapoumizwa. Kuna kauli ambazo mwanadamu lazima achunge sana pale anapokuwa ameumizwa. Watu wengi tumejitamkia maneno mabaya. Watu wengi tumejitamkia maneno ambayo yamefunga maisha yetu. Watu wengi tumejitamkia maneno ya laana. Yaani kuna mtu amejilaani yeye mwenyewe pasipo kujua. Yaani kuna mtu anaishi maisha ya tabu kwa laana ya kinywa chake, anaishi maisha ya shida kwa laana ya maneno yake, anaishi maisha ya tabu kwa laana ya kinywa chake. Maneno yanayotoka kwenye kinywa chake ni maneno sahihi au sio sahihi? Kuna maneno ambayo tuliyatamka kwenye vinywa vyetu, alafu hayo maneno yalifunga maisha, hayo maneno yalifunga kitu fulani. Nilikwambia kwenye kipengele cha kwanza, nikasema usije ukasema sitaoa au kuolewa tena, sitaoa wala kuolewa tena. Yaani ulipoumizwa na mahusiano ya kwanza au ulipoumizwa na mwenza wako, ulipoumizwa na mtu fulani, eti ukaweka kauli au ukaweka msimamo ya kwamba eti sitakuja kuoa wala kuolewa tena. Matokeo yake unaenda kuishi maisha ya usingomaza, unaenda kuishi maisha ya usingofaza. Kwa chunga sana kinywa chako pale unapokuwa umekasirika, pale unapokuwa umeumizwa na mtu, kauli gani ambayo unaitoa? Sasa kauli ya pili ambayo inatakiwa uwe nayo makini sana, kauli ya pili, usiseme kwamba sitakuja kumsamehe mtu. Hapo tunazungumzia neno msamaha. Kauli miongoni mwa kauli ambazo ni hatari kwa mtu ambaye ameokoka, kwa mtu ambaye anajua kweli. Daima kwenye maisha yako usije ukasema sitamsamehe mtu, uwe haujaokoka, uwe sijui ni nani, ni usali kanisani. Wewe ambaye unanisikiliza, chunga kauli ya kusema sitakuja kumsamehe mtu. Kwa kifupi, naweza nikasema wewe ni muuaji. Yaani mtu yeyote ambaye anakuwa na kauli ya kusema sitamsamehe mtu, tafasiri yake kwamba yeye ni muuaji, maana yake anadhamiria kitu fulani kukifanya. Sasa unakuta mtu alikuumiza miaka 4 5 mbele kule imepita, lakini unajikuta umebeba hicho kitu miaka 30 upo nacho. Yaani kuna mtu leo amembeba mtu toka wanacheza utotoni mpaka leo wana nini, wana familia, lakini bado amembeba mtu fulani kwenye maisha yake. Sasa usichokijua ni kwamba wewe ambaye umembeba mtu unazidi kukonda, alafu yule mtu ambaye wewe umembeba, yani huyo mtu ambaye wewe unamwazia mabaya anaendelea kudunda, anaendelea kusonga mbele, anaendelea kila unapomwona unamwona yupo vizuri. Kwa hiyo chunga sana kinywa chako pale unapoumizwa. Daima usije ukasema sitakuja kumsamehe mtu. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mathayo, Mathayo 6:14, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Kumbe tukiwasamehe watu makosa yao, na Baba yetu wa mbinguni atatusamehe sisi makosa yetu. Hebu jiulize wewe unaposema kauli ya kwamba sitakuja kumsamehe mtu, hivi wewe hujawahi kufanya kosa? Vipi kuhusu huyo jirani ambaye leo mnacheka naye? Hukuwahi kumwibia, hukuwahi kuchukua kitu chake yeye hayupo. Hebu jiulize wewe ambaye unaweka agano la kusema sitakuja kumsamehe mtu, eh? Hukuwahi kuiba kalamu shuleni, hukuwahi kuchukua daftari la mtu shuleni, hukuwahi kuiba lula ya mtu shuleni. Hivi hao watu unafikiri kwamba hawakujui? Wanakujua na wanaelewa na wanafahamu wewe ndio uliyefanya. Vipi na wao wangesema wasikusamehe? Maana yake kitu ambacho kingetokea ni mvurugano, mngebishana tena, yani ingetokea kitu cha ajabu kama wangeamua na wao wasikusamehe, lakini walipotezea. Wai wewe leo unakosewa kitu kidogo tu unasema sitakuja kumsamehe mtu. Mtu kakuumiza, unaunganisha watu wengi. Mtu kakuumiza mtu mmoja, unajikuta umeingia kwenye mgogoro wa maisha yako daima na usione baraka. Kwa hiyo kauli mojawapo ambayo inatakiwa uwe nayo makini sana ya msamaha. Usipokuwa na moyo wa msamaha, mwana wa Mungu, ni kazi bure.
Kwa sababu wanaouzi ni wengi kuliko wema. Yaani wanaokutukana wewe, wanaokuwazia mambo mabaya ni wengi kuliko wema. Kuchunga sana kauli ambazo tunakuwa tunazizungumza pale tunapokuwa tumeumizwa, pale tunapokuwa tumekosewa, tunaanza kusema sitakuja kumsamehe mtu, sitakuja kuolewa, sitakuja kuoa, sijui kina. Hapana, hizo lugha achana nazo pale unapoumizwa. Ni lugha chafu, ni lugha ambazo zimebana hatima yako, ni lugha ambazo zimebana maisha yako, ni lugha ambazo zimebloku maisha yako. Kwa hiyo kuwa makini na kauli ambazo unakuwa unazitamka pale unapoumizwa. Chunga kinywa chako, chunga kinywa chako pale unapoumizwa. Utakuja uingie kwenye hatari kubwa usipokuwa makini na pale unapokuwa unaumizwa au umeshaumizwa. Chunga sana, chunga sana. Kwa miongoni mwa kitu ambacho ni hatari ambacho pia kinatesa vijana wengi, wa baba wengi, wa mama wengi, ni kumshikilia mtu ndani ya nafsi yako, alafu wewe unakonda, mwenzako anaendelea kudunda, hana habari. Wewe uliyebeba sasa unataka ulipize kisasi, unasema hutakuja kumsamehe. Chunga sana kauli hiyo, inaweza ikafunga maisha yako, inaweza ikablock maisha yako. Kwa jitahidi sana uwe na moyo wa kumsamehe mtu pale anapokukosea. Usije ukakaa na dukuduku moyoni, usije ukakaa na jambo lako moyoni. Heri mfate mtu hata akiwa wa karibu naye, mfate, mweleze, mfate yeye muhusika, mweleze. Kwa hiyo chunga sana kauli hizi unapokuwa umeumizwa. Hii ni kipengele cha pili, tutakuja na kipengele cha tatu, cha nne hadi viishe. Mungu akubariki sana. Langu jina tunaangaza pasipo angazika. Amen.